Haleluya, mtu wa Mungu, tunamshukuru tena Bwana Yesu kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupa, siku ambayo Mungu ametupa neema ya kuendelea kujifunza maneno yake ya uzima. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Betty Samson Zanny, ni mtumishi wa Mungu ninayetumika na huduma ya Uwezo wa Mungu ndani ya Mwanamke. Huduma hii kazi yetu kubwa ni kumtia akili mwanamke chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu ili aweze kujitambua na kujijua yeye ni nani na kujua lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake ya yeye kuwepo duniani. Maono haya tumeyapata katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Tito sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Leo ikiwa ni siku nyingine, ninakuja tena mbele yako mwanamke. Ninacho kichwa cha somo kinachosema mwanamke muonaji anavyokabiliana na mazingira yake. Mwanamke muonaji anavyokabiliana na mazingira yake. Unaposikia kwamba mwanamke muonaji anapokabiliana na mazingira, ni kwamba ni mtu ambaye anaona. Na tunajua kwenye kuona kuna kuona kwa aina mbili. Kuna ile kuona kwa ndani na kuona kwa nje. Ninapozungumza kuona kwa ndani, kumbuka ya kwamba mtu ni roho, anayo nafsi ambayo inakaa ndani ya mwili. Kwa hiyo ina maana kwanza mtu anaanzia ndani, alafu ndio anakuja nje. Mtu ni roho, anayo nafsi inayokaa ndani ya mwili. Sasa ili mtu aweze kuwa na hali nzuri ya kuona, ni lazima awe anaona kwanza vizuri ndani, alafu ndio aje kuona nje. Na kwa mara nyingine naweza nikakwambia kwamba mwanadamu anaishi katika maeneo mawili kwa wakati mmoja. Anaishi maeneo mawili kwa wakati mmoja. Anaishi katika ulimwengu wa roho, wakati huo huo anaishi katika ulimwengu wa mwili. Sasa narudia kusema kuna vitu ambavyo ni muhimu sana mwanamke kuvijua au kuvizingatia, kwa sababu kuna wajibu mkubwa sana ambao Mungu ameuweka ndani ya mwanamke, tofauti kabisa na alivyouweka kwa mwanaume. Kumbuka, mwanamke ni msaidizi, ni mlinzi, ni mjenzi, ni msaidizi. Hivi vitu vyote vinamkabili mtu anaitwa mwanamke. Sasa lazima uwe na macho ya kuweza kuona ili uweze kufiti vizuri katika hizo nafasi zako zote ambazo Mungu amekupa wewe kama mwanamke. Leo nataka tumwangalie mwanamke mmoja. Neno la Mungu linasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikiwa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Hapo ndipo mahali ambapo pamebeba kichwa cha somo langu, mwanamke muonaji anayeona anavyoweza kukabiliana na mazingira yake. Hii habari ukiendelea kusoma hapo chini, tunakutana na huyu mwanamke aliyetambulikana kama mwanamke mwenye cheo, na wakati mwingine anaitwa ni mwanamke Mshunami. Huyu alikuwa ni mwanamke ambaye anaishi na mume wake, lakini wamekaa ndani ya ndoa yao kwa muda mrefu na walikuwa hawana mtoto. Sasa huyu mwanamke mwenye cheo, ina maana alikuwa ni mtu mkubwa katika lile eneo, mwenye wadhifa wa kwake. Alikuwa anaona kuna mtu ambaye anapita, anaenda na kurudi, anaenda na kurudi. Akagundua ya kwamba yule mtu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo akaenda akamwambia mume wake, mtu huyu naona ni mtakatifu wa Mungu, kwa nini tusimtengenezee chumba mahali hapa, ili anapotoka hapo, anapotoka kwenye mkutano wake, awe anakuja kulala hapa na tunampatia chakula. Mume wake akamruhusu mke wake akamkubalia mke wake ili waweze kutengeneza chumba kwa ajili ya kumuhifadhi nabii au mtumishi wa Mungu aliyekuwa akipita Kwenda kufanya ule mkutano. Na yule nabii baada ya kupewa mahali pa kukaa, siku ilifika akamtuma mjakazi wake akasema, muulize huyu mwanamke anataka nini tumfanyie. Huyu mwanamke akamwambia, mimi kwangu ni salama, sina tatizo lolote. Lakini nabii Elisha alikuwa tayari ameshagundua ile nyumba wanayokaa hakuna mtoto, na hawa watu ni watu wazima na wako kwenye ndoa, ila hakuna mtoto. Kwa hiyo Elisha akagundua ya kwamba humu ndani kuna uhitaji wa watoto. Kwa hiyo akamuita akamwambia, mwakani majira kama haya utapakata mtoto kwenye mikono yako. Yule mwanamke mwenye cheo akamshukuru Mungu kwa ajili ya ule unabii ambao alitolewa na Elisha. Na tunamshukuru Mungu kwamba kweli mtoto alikuja kuzaliwa. Mtoto alipokuja kuzaliwa, tunaona kwamba akakua. Siku moja akawa na shamba, ameenda shambani na baba yake. Na walipokuwa kule shambani, yule kijana akaanza kuugua. Baba akamchukua yule mtoto akamrudisha kwa mama yake. Mimi mara nyingi huwa najiuliza kwa nini baba yeye kama kichwa hakuona sababu ya kumchukua yule mtoto kumpeleka hospitali. Lakini yote hii ilikuwa tu inataka imtambulishe mwanamke na nguvu na uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yake. Kwa hiyo mwanaume akamchukua yule mtoto akampeleka kwa mama yake na kumwambia mtoto anaumwa, badala ya kumpeleka hospitali akaamua kumleta kwa mama yake. Mama yake akamchukua yule mtoto, neno la Mungu linamsema akamuweka katika mapaja yake. Na yule mtoto wakati anaendelea kumbembeleza akafa. Yule mtoto alipokufa, neno la Mungu linasema ya kwamba yule mwanamke alimchukua yule mtoto akaenda kumlaza kwenye kile chumba ambacho mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa akilala. Na ni chumba ambacho yule mwanamke alikuwa amekijenga kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Biblia haisemi kama yule mwanamke alipiga kelele. Biblia haisemi kama yule mwanamke alilia. Biblia haituambii kama yule mwanamke alitoka aende kwa mume wake kumwambia kwamba mtoto uliyemleta mgonjwa amekufa. Nini ambacho kilisababisha huyu mwanamke ashindwe kupiga kelele, ashindwe kwenda kuongea na mume wake, ashindwe kutoa machozi? Ni kwa sababu alikuwa na macho ya ndani yanayoona. Alikuwa na macho ya ndani yanayoona. Macho ya mwilini yalikuwa yanathibitisha kwamba mtoto amekufa, lakini macho ya rohoni ya ndani yalikuwa yakimwambia kwamba mtoto huyu hajafa. Mtafute mtu ambaye alitoa unabii juu ya huyu mtoto na mtoto huyu ataweza kuishi. Vitu vingi tunakwama kwenye maisha, sio kwamba viko nje ya uwezo wetu. Hivyo vitu viko ndani ya uwezo wetu, lakini swala linakuja, nini unaona? Linapotokea jambo katikati ya maisha yako, nini unaona? Unaona mauti au unaona uhai? Mwanamke Mshunami katikati ya mauti ya mwilini aliyokufa mtoto wake, hakujitangazia wala hakulia ya kwamba mtoto amekufa. Alimchukua mtoto akampeleka kwenye chumba cha mtumishi wa Mungu, alafu akafunga safari. Tunaambiwa alienda kwa mume wake akamwambia, naomba farasi na yule atakayemwendesha farasi. Mume wake akamuuliza, je, ni amani? Akamwambia ni salama, hakuna tatizo lolote. Huyu ni mwanamke ambaye ndani yake analo jicho la kuona. Wakati yule mtoto amelala kule, mtu mwingine ambaye hana jicho la kuona la rohoni angeanza kupiga kelele. Huyu mwanamke hakupiga kelele. Akaondoka akaenda kwenye njia aliyokuwa akiendea yule nabii Elisha. Tunasoma kwenye Biblia inasema Elisha alipomwona kwa mbali akamtuma mjakazi wake Gehazi ili aweze kwenda kumsikiliza tatizo alilonalo. Yule mwanamke alipofika, kwanza kabla ya kufika alimwambia yule anayeendesha farasi, usinipunguzie mwendo mpaka nimekwambia. Kwa hiyo alikuwa akimaanisha kwamba endelea kuendesha hii farasi kwa spidi, kwa sababu kuna kitu kiko mbele ninachokitaka kwa habari ya uzao wangu, kwa habari ya mtoto wangu. Kwa hiyo usinipunguzie mwendo.
Nikisema hivyo naweza nikakwambia kwamba ndani ya maisha unayoishi mwanamke, ni wewe unayeweza kukubali kupunguziwa mwendo au mwendo kuzidi kuendelea mbele. Vinaweza vikawa vinatokea vitu mbele yako vya kutaka kukupunguzia mwendo, lakini mwenye uamuzi wa kupunguza mwendo ni wewe. Wewe ndio una uwezo wa kusema mwendo upungue au mwendo uzidi kwenda. Kwa sababu gani? Hiyo nguvu iko ndani yako. Nazungumza na mwanamke siku ya leo. Yule mwanamke Mshunami akaenda akapokelewa na Gehazi. Gehazi akasema, unataka nini nikufanyie? Akamwambia Gehazi, sikuhitaji wewe, na muhitaji mtumishi wa Mungu Elisha ambaye alinipa unabii kwa habari ya mtoto. Huyo ndio ninayetaka kuzungumza naye. Kwa hiyo ikabidi aondoke aende mpaka alipo Elisha. Elisha akamsikiliza yule mwanamke. Mwanamke yule akamwambia, ulikuwa unanitabiria mtoto ili afe, kwamba unakuja tu kuyaumiza maisha yangu, kwamba nimuone mtoto kwa muda alafu uniondolee. Mtoto uliyenitabiria amekufa. Kwa hiyo naomba mimi na wewe tuondoke, twende mahali pale ulipokuwa ukilala, ukatamke neno kwa habari ya yule mtoto. Nimezungumza ya kwamba mwanamke muonaji anavyokabiliana na mazingira yake. Kwa nini mwanamke huyu hakuongea na Gehazi? Wakati Elisha alimtuma Gehazi kwamba nenda kamsikilize yule mwanamke ulitatue tatizo lake, jicho lake la ndani lilikuwa linajua kabisa kwamba uponyaji haupo kwa Gehazi, uponyaji upo kwa Elisha nabii aliyetabiri kwa habari ya huyu mtoto. Kwa hiyo wakaondoka wakaenda mpaka kwenye ile nyumba ya yule mwanamke. Tunaambiwa ya kwamba Gehazi akaingia, no, Elisha akaingia kwenye kile chumba akalala juu ya mwili wa yule mtoto, yule mtoto uhai ukamrejea na mwanamke akakabidhiwa mtoto wake akiwa hai. Narudi kwako mwanamke unayenisikiliza siku ya leo. Mambo mangapi yamekufa kwenye mji wako? Mambo mangapi yameonekana hayawezekani kabisa kwa uzao wako na ukayatolea machozi? Yaani umelia kwa sababu mtoto ni mvuta bangi. Mama, umelia kwa sababu mtoto ni mlevi. Eti umelia kwamba mtoto ni jambazi. Kumbe machozi yako hayawezi kutatua tatizo la mtoto uliye naye. Macho yako ya ndani yanatakiwa kuona kwamba katikati ya ulevi wa huyu mtoto kipo kitu cha thamani. Nataka nikwambie mwanamke, hatukwenda leba wala hatukubeba mimba miezi 9 kuzaa majambazi. Hatukwenda leba kwenda kuzaa watoto machangudoa. Hatukwenda leba tukaingia uchungu kwenda kuzaa watoto walevi. Hapana, kataa. Ni lazima jicho lako la ndani liwe linaona. Na mara nyingi shetani huwa anavipiga vitu ambavyo anajua vimebeba kitu kikubwa sana. Ulevi ulioko ndani ya huyo mtoto, uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya yaliyoko ndani ya huyo mtoto. Ni shetani ameamua kumpiga huyu mtoto ili kile kitu cha thamani kilichoko ndani yake kisionekane. Na kwa sababu akishaanza kuwa mlevi, akishaanza kuwa anatumia madawa ya kulevya, kwa kawaida mzazi lazima utaingia hasira, alafu utajikuta unamchukia yule mtoto. Matokeo yake hutakiona kile kitu cha thamani ambacho kiko kwa yule mtoto. Nataka nikupe mfano wa mwanamke mmoja kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Utazisoma, kuna habari za wanawake, tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza, lakini muda unakwenda kidogo. Nataka usome kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho, nadhani ni mstari wa 28. Utakutana na habari za wanawake wawili waliokuwa makahaba. Wale wanawake wawili waliokuwa makahaba walipata mimba wote kwa pamoja na wakaja kuzaa wote kwa pamoja. Walipozaa wale watoto, mwanamke mmoja usiku alimlalia mtoto wake akafa. Alipokufa yule mtoto, akamchukua akaenda kumpeleka kwa mwanamke, kwa mwenzake ambaye mtoto wake hajafa. Kwa hiyo akampeleka yule maiti kwa rafiki yake, alafu akamchukua yule hai akampeleka kwake. Sasa yule dada ambaye mtoto wake alikuwa hai, alipoamka asubuhi anakuta yule mtoto Amekufa. Lakini kiukweli mtoto wake alikuwa hajamlalia kwamba amekufa. Sasa nataka tusome kuanzia huo mstari wa 20 hapo utaona. Anasema hivi, akaondoka kati ya usiku akamuondoa mtoto. Ngoja tusome kuanzia mstari wa 16. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi ni mwanamke, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku. Sasa sikia, huyu anayejieleza ni yule ambaye alilalia mtoto. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza huko, huyu anayejieleza kwa mfalme ni huyu ambaye tayari alikuwa amelalia mtoto. Sasa amelalia mtoto, mtoto wake kafa, anaondoka anaenda kuongea kule kwa mfalme, wakati tayari kishambadilisha mtoto, kachukua mtoto wa mwenzake. Sasa huyu mtoto wa mwenzake, huyu mwanamke mwingine anagundua huyu mtoto sio wa kwangu. Kwa hiyo anasema hapana, mtoto aliyekufa sio wangu, ni wa kwako. Na yule anasema hapana, mimi mtoto wangu hajafa, ni wa kwako. Lakini huyu ambaye mtoto aliyekufa ndo akawa wa kwanza kwenda kujieleza kwa mfalme, na ulikuwa ni mtihani wa kwanza wa mfalme Suleimani mara baada ya kwenda mbele za Mungu kumwomba hekima. Lilikuwa ni jambo lake la kwanza aliloweza kulitatua. Sasa Biblia inasema hivi, ndipo nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Sasa huyu anayezungumza ni yule mwanamke ambaye mtoto wake alikuwa hajafa. Sasa kipengele cha B anasema hata asubuhi nilipomtazama sana. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ina maana huyu mwanamke alichogundua ya kwamba yule mtoto sio wa kwake ni pale alipomtazama sana. Alipomtazama sana ndipo macho yake yakaona. Kumbe kuna uwezekano wa kile kitu ambacho kimekufa, ambacho unakiona kimekufa mwilini, ukakitazama tena na tena, ukakitazama sana, ndani yake ukawepo uhai. Shida inayokuja kutokea ni kwamba macho yetu ya ndani hayaoni. Na ndio maana Biblia inatuambia kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yaweze kutiwa nuru ili muweze kujua tumaini la wito mlioitiwa. Ina maana macho ya ndani yakitiwa nuru, una uwezo wa kuwa na tumaini kwa jambo ambalo liko mbele ya mazingira yako. Narudia kukwambia mtu unayenisikiliza, hakuna jambo linaloshindikana chini ya hili jua, labda wewe uwe umeamua. Hicho unachokiona ni mauti saa hii, hakijafa. Hujakitazama sana, hujakitazama tena. Hicho kitu bado kina uhai. Je, kama mwanamke huyu kahaba aliweza kugundua ya kwamba yule mtoto aliyekuja kuwekewa sio wa kwake, baada ya kumtazama sana, baada ya kuona sana, sembuse wewe na mimi ambao tunaye Mungu ndani yetu. Je, tunashindwa kutambua hila za adui katikati ya vitu vilivyoharibika? Tunashindwa kutambua uongo wa shetani katikati ya mambo ambayo yanatutoa machozi? Ni lazima tutazame tena. Ni lazima tutazame mara ya pili, kuwa na jicho la kuona, kuwa na lile jicho la ndani. Vitu vingi tunavyoviona katika mazingira yanayotuzunguka vinakuwa ni vitu vya kutuliza, vitu vya kututoa machozi, vitu vya kuumiza mioyo yetu. Lakini kiukweli ukikitazama kile kitu katika jicho la ndani, kile kitu ambacho kinakutoa machozi kwako ni kitu ambacho ni cha thamani na kinakusogeza kwenda hatua nyingine. Nataka nikwambie mwanamke unayenisikiliza, usije ukamkatia tamaa mtoto ambaye anavuta madawa ya kulevya. Usije ukamkatia tamaa mtoto ambaye anavuta bangi, mtoto ambaye ni mlevi, mtoto ambaye ni kibaka, usimkatie tamaa. Hukwenda leba kwenda kuzaa mtoto kibaka. Ni uongo wa shetani. Amemuiba mtoto. Huyu mwanamke ambaye ni kahaba alitambua hila ya adui kwamba mwenzake kamuibia mtoto, kambadilishia mara baada ya yeye kulala. Na nataka nikwambie, Mtu yeyote anayekuwa amelala macho yake yanakuwa yamefumba, anakuwa haoni. Sasa sisi tunaweza tukalala mwilini, lakini rohoni tunatakiwa kuwa active wakati wote. Macho yetu ya ndani yaone. Hicho kitu ambacho unakinung'unikia sana hakijafa bado, kina uhai ndani yake. Unachotakiwa ni kuwa na jicho la ndani la Roho Mtakatifu. Mungu alipotupa vitu, alitupa ili vitufanikishe. Alitupa vitu ili vitufaidie. Hakutupa vitu ili vitutoe machozi. Ni kweli mwanamke umelalamika sana. Umeona huyo mume wako hafai. Umeona huyo mume wako anakunyanyasa. Umeona huyo mume wako ni mtu asiyebebeka. Nataka nikwambie, katikati ya madhaifu alionayo kuna kitu cha thamani kiko ndani ya huyo baba. Natamani jicho lako la ndani lione kitu cha thamani kilichoko ndani ya huyo baba. Nampenda Samsoni, aliwahi kuua simba. Na katika kuua simba wamekwenda wamerudi, wanakuta kwenye mzoga wa simba kuna asali. Kumbe inawezekana katikati ya mzoga kupata kitu kitamu chenye ladha kitakachoweza kukupa nguvu ya kuendelea mbele ya safari. Usiyatazame hayo mapito anayokuletea. Usitazame hizo shida, usitazame hayo matatizo. Mtazame Mungu ndani ya hicho kitu kinachokusumbua. Hujashindwa bado, hujashindwa. Hakuna mtoto aliyeshindikana chini ya jua, hayuko. Madam ameumbwa na kwa sura na kwa mfano wa Mungu, ni uwizi tu adui. Adui amekuibia mtoto. Sasa mimi natamani leo umwambie shetani, utaachia mtoto wangu na kumrudisha mahali alipo. Maana nimegundua mtoto wangu mimi sio mwizi, mtoto wangu mimi sio jambazi, mtoto wangu mimi sio mlevi, sio changudoa. Hatukuzaa watoto sisi machangudoa, no. Tumekataa na shetani lazima utusikie. Hatujazaaga watoto machangudoa, ila adui amemuiba. Nataka mwanamke, jicho lako la ndani lione. Jicho lako la ndani likiona katikati ya tabia mbovu alizonazo huyo mtoto, bado kuna kitu cha thamani kinaweza kupatikana. Kumbuka mwanzo nimekuambia hivi, shetani huwa hapigi vitu vinyonge. Shetani huwa hatafuti vitu vilivyo dhaifu. Shetani anatafuta vitu vyenye maana. Unapoona umezaa watoto alafu amekuja kuingia kwenye matabia yasiyoeleweka, jua hao watoto ni wa thamani sana. Kuna kitu kikubwa wako nacho ndani yao, na ndio maana shetani amekipiga mapema kabla wewe haujaona. Leo natamani macho yako yafunguke yaone. Kama mwanamke huyu kahaba aliweza kugundua ya kwamba amebadilishiwa mtoto, sembuse yako, sembuse yangu. Hapana, hakuna watoto wabaya tuliozaa. Tulizaa watoto wazuri. Lakini pia natamani sana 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 mwanamke, yasiwepo mazingira yoyote yatakayokukwamisha au kukukatisha tamaa. Nimesema mwanzo, huyu mwanamke mwenye cheo aliona ya kwamba mtu aliyekuwa anapita katika uwanja wao ni mtumishi wa Mungu. Wewe umeona kitu gani? Wewe umeona kitu gani katika maisha yako? Kila siku unapoishi umeona kitu gani? Tamani jicho lako la ndani liweze kuona. Jicho lako la ndani likiona kwenye uharibifu, huwa linaona kitu chema, kwa sababu Mungu hajawahi kuumba vitu viharibifu. Mungu hajawahi kuumba vitu vibaya. Vitu vyote viliumbwa vilikuwa ni vyema. Anasema tazama alivyovitazama ile siku ya sita, akasema vitu vyote ni vyema. Akiwepo huyo mwanaume anayekusumbua, akiwepo huyo mume ambaye anakupiga na kutukana, Mungu alipoumba aliona vitu vyote ni vyema, lakini shetani kamuiba. Na sasa tunao uwezo wa kutazama tena kwa mara ya pili na kumwambia Mungu, nimezunguka huu mlima, sasa inatosha. Yeyote aliyeiba maisha ya mume wangu anarejesha. Yeyote aliyeiba maisha ya watoto wangu anarejesha. Yeyote aliyeiba uchumi wangu anarejesha. Lakini huwezi ukasema haya maombi kama huna macho ya kuona, macho ya ndani. Natamani jicho lako la ndani liweze kuona. Jicho la ndani likiona, katikati ya mazingira magumu kuna uthamani na uzuri ambao Mungu atakuonyesha na atakupa nguvu ya kudumu kuomba, atakupa nguvu ya kudumu kuendelea kulisukuma hilo jambo mpaka kilicho cha Mungu kimezaliwa. Mungu akubariki sana.
Ninamwamini Roho Mtakatifu kukupa neema ya kufungua macho yako ya ndani ili uweze kuona ya kupasayo kutenda kwa nyakati na majira haya. Mazingira yako sio hatarishi, isipokuwa ni adui ameiba baadhi ya vitu na kuyafanya mazingira hayo yawe hatarishi. Mwanamke, unaweza inuka tena ili macho yako yaweze kuona na ukabiliane vizuri na mazingira ulionayo. Mungu akubariki sana. Huduma hii tunapatikana katika mkoa wa Dar es Salaam. Tuko katika wilaya ya Ilala, maeneo ya Tabata Segerea, ndipo makao makuu ya huduma hii, lakini tunapatikana pia mikoani kwa kadri ambavyo huwa tunaenda kufanya huduma mbalimbali kwa mialiko mbalimbali. Mungu akubariki, endelea kukaa pamoja nasi ili tuendelee kujifunza kwa pamoja na kuwa wale wanawake ambao Mungu aliwategemea kwa kizazi hiki. Ubarikiwe. Amen.